Uongozi wa Halmashauri ya Mafia umeandaa semina maalum kwa watumishi wa Tarafa ya Kusini yenye lengo la kuwakumbusha majukumu na wajibu wao. Akifungua semina hiyo ya siku moja, Katibu Tawala wilayani Mafia Shabani Shabani amewataka watumishi wote wa wilaya hiyo kufuata miiko na sheria za kazi zao pamoja na kuwatumikia wananchi kwa uadilifu.
Utumishi wa umma ni wito. Ingelikuwa ni ajira peke yake, yako majukumu ambayo huenda ukayapewa kipindi ambacho ni muda wa nje ya kazi. Yako mambo ambayo unaweza ukayafanya kipindi ambacho ni muda ambao labda ni weekend. Lakini kwa sababu utumishi wa umma ni wito, sio ajira peke yake, hilo lazima sisi watumishi hapa tulifahamu. Ni muhimu sana kwa mtumishi kuepuka kufanya maamuzi kibinafsi au kwa mihemko. Utumishi wa umma mzuri ni ule ambao unafuata katiba, sheria, kanuni. Usifanye maamuzi binafsi au kimihemko. Ndio maana wanasema utumishi wa umma ni mifumo.
Sambamba na hayo, Musa Kitungi, mkurugenzi halmashauri ya Mafia, amepiga marufuku watumishi wanaotumia vidao kusafiri kutoka Mafia kwenda Nyamisati, Nyamisati kwenda Mafia, na endapo yoyote atabainika kwenda kinyume na amri hiyo, sheria kali dhidi yake zitachukuliwa pamoja na kufukuzwa kazi.
Yaani na bahati nzuri nishakaa na ofisi ya mkuu wa wilaya, tumekubaliana kwamba wao wana taarifa watanipa. Kwa sababu tulisema hivi, ikitokea kuna meli pale, meli haina kujaa, watumishi wao ndio wanatakiwa wapate. Na tushaweka channel of communication. Na hakuna hata mmoja, hata mara moja kama yupo hapa aseme ambaye aliwahi kuomba kwa bwana nimechelewa nimekosa tiketi. Lakini meli haijaondoka, maana yake meli ameiwahi lakini haijaondoka, anaambiwa wewe uingii kwa sababu huna tiketi. Alafu akaomba kwa dasi, si ndio? Alafu akakosa kupata nafasi. Kama yupo aseme hapa. Kuna mtu anaitwa Jovinus tumekabidhiwa kabisa. Yaani mtu upo pale meli haijatoka na una hela yako. Si ndio? Hilo jambo tulishalimaliza. Wewe si kupanda jahazi, hata ukifika hapa hujazama, tunafukuza kazi. Kwa sababu huwezi kupitia stress ukiwa kiongozi wa wazi wa watu. Kuna kipindi unapata stress ambazo hazikuhusu. Umeelewa vizuri? Ikitokea umefariki tu hapa, sisi tunatakiwa tusafirishe mwili wako. Yenyewe ni stress tayari. Kwa mazingira hayo, utafute gari, si utafute nini, mwili uende wapi nini. Sasa ufie kwenye bahari sasa tuanze kuutafuta kuanzia kwenye bahari mpaka tuupate. Ni jukumu la mwajiri ujue. Umeelewa vizuri?
Mbali na hayo, afisa TAKUKURU Mafia Juma Salehe amewataka watumishi hao kuepuka vitendo vyote vinavyoashiria utoaji wa rushwa.
Tuache kusainishiana, amini kusainiana attendance. Hayupo mwache mwenyewe. Kwani kuna mtu kaja na begi la mwenzie? Si hayupo yeye. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sawa, urafiki upo, lakini tusibebe matatizo ya mtu mwingine, kwa sababu likija likiibuka tatizo, TAKUKURU akishakuja kujua huyu alikuwa hayupo, alafu kuna mdau alikuwa anamsainia, ndio inakuwa kwako. Amekuja rafiki yako, saiba yako, bwana sikiza bwana, nipe una account sio NMB, sisi CRDB. Kuna nini bwana? Kuna jamaa yangu, kuna hela yangu anataka kuniwekea, au na Tigo Pesa sio Airtel Money, mimi sina. Hebu naomba namba yako jamaa, nitumie hela. Nasema kila siku, wengi nimekuwa nimewambia tunapishana kwenye kuelimishana. Ile pesa iwe ya halali, sio vinginevyo. Hela ikiwa ya haramu, imetokana na zao la rushwa, imetokana na zao la madawa ya kulevya na kadhalika. Najua mnafahamu kitu kinaitwa utakatishaji. Ndio ujuma uchumi unaingia humo, utakatishaji unaingia humo, kosa rushwa unaingia humo. Sasa unakuwa mtu wa namna gani?
Hata hivyo, mkuu wa idara ya rasilimali na watu halmashauri ya Mafia Sadiki Mbonde ameeleza mbali na yote bado wanakumbana na changamoto kubwa ya utoro wa kazini kwa baadhi ya watumishi na kueleza tayari wameshaweka mpango mkakati wa kuhakikisha wanawachukulia hatua wale wote watakaobainika na vitendo hivyo.
Na utoro huu ni wa namna mbalimbali. Kumekuwa na tabia ya watumishi kuomba ruhusa. Kabla ruhusa ile haijakamilika, mtumishi anaondoka. Aliomba siku 7, kumbe pale anapoondoka ile ruhusa haijapitishwa au zimepunguzwa zile siku.
Na bado zile siku 7 zikiisha, anajigawa anaongezea siku zingine. Lakini wasimamizi kwenye vituo kule wapo, kwa idara wapo, hawatoi taarifa. Naweza nikatoa mfano, haijaisha hata wiki moja hapo mkurugenzi, kuna mtumishi tena ni afisa kabisa aliomba ruhusa ya siku 10. Mimi nikaelekeza kwa ile ruhusa isipitishwe kwanza, lakini huku nyuma ikapitishwa. Baada ya hapo ile ruhusa ilipopitishwa, kwenye ile 10 akaiacha ile moja, ile sifuri akaitengeneza ikawa 6, mbele akaongeza sifuri nyingine, kwa ikawa ruhusa ya siku 160 kwenye fomu. Sasa haya alikuwa kuzungumza kamanda wa TAKUKURU hapa ya kufoji nyaraka kwa mara kumdanganya mwajiri, ndio masuala kama hayo. Unaweza kujaribia kazi hivi hivi. Pamoja na kutengeneza fojari hiyo, ruhusa ikakamilika chini sehemu ya mkurugenzi, mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi hayupo. Kwa hiyo niwasisitize watu watumishi wenzangu, hizi kazi kuzipata ni ngumu sana, lakini kuipoteza ni rahisi. Tuwe makini, unapoomba ruhusa umesainiwa bana msimamizi wako kwa idara kapitisha, imekuja utumishi imepitisha, usiondoke mpaka ile fomu ya ruhusa ikamilike chini, kwa sababu unaweza kuomba siku 14 ukapewa siku 7, na unapokaa siku 14 kule ambazo unajua umepewa, sisi huku tutahesabu zile 7 zingine ambazo zilipunguzwa, tayari wewe ni mtoro. Na kanuni iko wazi, kanuni namba 57 sehemu ya kwanza inasema kabisa kwamba mtumishi atakuwa katika kituo cha kazi consecutive for more than 5 days, adhabu yake ni termination. Hii haina zile si adhabu tatu, siku kushushwa cheo, si nini. Hii adhabu ni moja tu. Kwa sababu leo tumekutana hapa na bahati nzuri tutaendelea kuzunguka, hizi zoezi ni endelevu. Leo tumewaita wa maeneo karibu na mjini, tumejiandaa kupita kwenye kata zote kuwaelimisha watumishi. Tuwe makini sana hii sehemu, tuwe makini hii sehemu. Na wapo wengine, mimi nina mifano halisi na mafaili ninayo. Anajaza fomu ya ruhusa, hasemi anaomba ruhusa siku ngapi, ile sehemu ya idadi ya siku kaacha wazi, afu anaroborobo, anasainiwa, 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 anaondoka. Ninaye mwingine ana miezi miwili, anasema nijaza ruhusa ambayo haina mwisho. Sasa watu wengine wanaona mtumishi ni mbaya au mkurugenzi ni mbaya, matatizo tunatafuta sisi wenyewe. Kwa hiyo nimeona nisisitize hilo ili tuwe makini sana. Cha pili, mkurugenzi, tujitahidi sana kutunza siri. Mimi leo nitakuwa naongea, kunatoa mfano ambao ni halisi na ipo. Wakati mwingine mtu anakuwa maelekezo na kiongozi wako kwamba fanya 1 2 3 au shughulikia swala hili likiwa ndani ya jalada la siri.